Usafi ni utayari. Ukiwa tayari, we tayari msafi. Yaani ukiwa tayari ndio unakuwa msafi yani. Huwezi kuambia bwana vipi uko fresh? Ah, niko tayari. It means kwamba tayari uko safi. Unakuwaje mtayari? Mtayari unajiandaa. Maandalizi, kitendo cha kujiandaa wewe tayari unajisafisha. Sisi hatuwezi kuwa tayari na tukafika sehemu ambayo tunahitaji mpaka tuwe wasafi. Kiukweli usafi unaanzia na wewe kama nilivyosema last time, lakini wewe ndio unaweza kwenda kusafisha mazingira kwa sababu mazingira yanakutegemea wewe. Umeelewa? Mwenyezi Mungu alitupa hii sehemu nzuri kabisa. Muona hapa Karimjee pamepandwa na miti, wote ni usafi. Umeelewa? Tumekuja hii sehemu tunakaa tuna katika garden kama hivi tuna enjoy, nimewaimbia leo hapa mnasikia, eh? Lakini yote ni usafi. Usafi ni mpangilio uliokuwa proper, ni uliokuwa sawa. Usafi ni unadhifu yani ambao unahitajika. Binafsi mimi hapa katika dini yangu pia kuna usafi ndani yake, dini zote. Lakini ningependa kujua kwamba wangapi tutajitoa, wangapi mtanisaidia, wangapi mtafanya na kuencourage wengine huko majumbani. Mimi ni balozi, lakini ningependa ujue kabisa kwamba wewe pia ni balozi, mimi nakuwakilisha tu. Naomba tufanye usafi tunapoamka, sehemu tunaokaa, tunapokwenda kufanya makazi, kazini kwetu, naomba usafi tuweke mbele kutokana na kila kitu. Usafi unatukinga sisi na magonjwa mbalimbali. Usafi unakukinga na vitu vingi sana. Kwanza unakupa muonekano mzuri. Huwezi kuwa na muonekano mzuri kama mchafu. Mwanzo nilisema hata mimi hamwezi kunipenda kama mimi ningekuwa mchafu. Nisingekuwa nakubalika hapa kama ningekuwa mchafu. Hata watu wangenificha tu. Bwana msimlete huyo kidogo. Mchafu hatumtaki. Umeelewa bwana? Kwa hivyo hata huyo Ali Kiba yenyewe msingemuona hapa leo. Mimi ningependa kuambia tu ndugu zangu. Shuleni cha kwanza kabisa ukifika unaambiwa ulete nini? Nini? Kabla hujaingia darasani unafanya nini? Lakini mama yako nyumbani anafanyaje? Anakupeleka kwamba ukaoge kwanza. Kwa nini ukaoge kwanza? Lazima, kwa sababu ni usafi. Lakini vile vile tusisahau kabisa kwamba toka tumefika hapa duniani tulianza na maji. Maji kifika tu mtoto anapata maji kwanza, ajulikane vipi mzima. Kwa hiyo maji yana sehemu ya usafi. Maji ni masafi. Maana ya usafi ni kitu kikubwa sana. Mimi naomba tuzingatie sana. Kwa hivyo ni hayo tu ya kusema, lakini vile vile naomba tena nikali tena nakumbusha tena kwamba nyinyi pia ni mabalozi wa usafi. Huko mlipo mfanye usafi jamani. Siwezi kusema kwamba ninaweza kufanya peke yangu, lakini ningependa tusaidiane kwa sababu usafi ni kushirikiana. Asanteni sana.